Ana kiburi, anatutesa. Mchungaji akatoa go ahead akahama. Lakini cheki akiomba. Sasa wakati siku moja, wakati najaribu kumbembeleza kwamba Bwana, hebu usiende namna hii, akaota ndoto usiku. Ile ndoto alivyoota ni kama yeye yuko ndani na mume wake, alafu mimi niko nje, nilikuwa nimekaa sehemu, ananichungulia, alafu namuita, namwambia njoo, namwambia njoo tuondoke, njoo. Sasa alikuwa anahangaika kutafuta mlango wa kutokea. Anasema nilitafuta, anasema yeye mwenyewe alitafuta mlango wa kutoka akaona. Alihangaika sana, lakini anasema ni kama ulikuwa unaniita, ulikuwa unanipeleka mahali pazuri sana, lakini nilikosa mlango wa kutokea. Nikamwambia unajua maana yake? Maana yake umejifungia baraka zako mwenyewe. Umenielewa? Umenielewa eh? Kwa hiyo unyenyekevu, ukikosa unyenyekevu unajifungia baraka zako mwenyewe. Leo ndoa zinavunjika, sababu kubwa ni kukosa unyenyekevu. Ni unyenyekevu tu, kwamba kila mmoja anapanda, mama anapanda, baba anapanda, mama anarusha sufuria, baba anarusha mateke. Hiyo nyumba hayo. Nyumba moja kwa jirani, basi kila wiki utasikia tunajua tayari tayari tayari. Mama huyo kwa kurusha vyombo, hey, akina mama hongereni. Anarusha vyombo. Yeah. Sasa ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hawana roho ya kupondeka. Hakuna anayeshuka, anayekubali kushuka. Dada ni mmoja nimuuliza, hey, imekuwaje? Amevimba uso, imekuwaje? Aambia si baba nani kanipiga. Nikamwambia kakupigia nini? Aambia unajua aliniambia Nikamwambia haya haya, wewe kama mwanaume nipige. Anamfanyia hivi tu, nipige, nipige. Wewe kama mwanaume nipige. Akapigwa mbumu. Bwana asifiwe. Unacheza na mwanaume nini wewe? Akapigwa mbumu. Amekosa unyenyekevu. Nikamwambia sasa wewe unaambia nipige, wewe si mwanaume. Aambia si nilikuwa na pepo gani? Nikamwambia badilika. Kuna wamama ambao baba wamezao wanakataza kuja kanisani ni kwa sababu ana kiburi. Anaona sasa mbona tuko sawa tu. Kwa unaenda kanisani, mimi ambaye siendi tuko sawa tu. Ni jeuri, ni mkorofi kama mimi tu. Lakini kama ataona wewe una badiliko, nataka nikwambie huyo mume wako atakuja kanisani mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua na mimi kile kitabu cha Petro. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ile sura ya 5. Petro wa kwanza sura 5 mpaka sura 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu huwa anapata neema. Neema ni bure, ni kitu ambacho unakipata bure, ni kitu ambacho kustahili, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wako kuna kitu utakipokea. Wenzio hawatakipata, lakini wewe utakipata. Kwa sababu nini? Una unyenyekevu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neema ina nguvu, unyenyekevu una nguvu wa kuvuta muujiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakupa neema, lakini huwezi kupata neema, huwezi kupata msaada kwa Bwana ikiwa ndani yako hauna roho ya unyenyekevu, hauna roho ya kujishusha. Wewe kila kitu ni beto, kila unachoambiwa ni beto, wewe ni mtu wa beto, hauwezi kufika mahali. Madhabahu ikitoa Unyenyekevu, kuna mwingine anasema Bwana, anasema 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 haja kwako, hauja kwako. Lakini ukitii sauti, unaposikia sauti ya madhabahu ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Maana wanamwakilisha Mungu, wao ni mawakili wa Mungu. Namkumbuka mchungaji mmoja, tena ni mchungaji wa KKKT kabisa. Kuna wakati walikuwa na ujenzi mahali fulani, naye akasema kwa sababu alikuwa na shida, mtoto wake nafikiri alikuwa na shida ya sickle cell. Mchungaji nilimsikia akatoa ushuhuda, mtoto wake alikuwa na shida ya sickle cell. Akasema safari hii kwa sababu tuna ujenzi, na wakati ule alikuwa ni mwinjilisti, tuna ujenzi. Alichokifanya akachukua sadaka yake akasema, Mungu ninaomba, ninaomba tena, naomba kwa kunyenyekea, ninaomba unisaidie, mtoto wangu nimemwombea muda mrefu, lakini Mungu naomba msaada wako unisaidie, mtoto wangu ana sickle cell na umri umeshaanza kwenda. Alichokifanya akasema, mimi nitatoa sadaka na mimi nitasimamisha nguzo mbili. Nakumbuka alisema kitu kama hicho, nguzo mbili. Alichokifanya akaandaa ile fedha akaja akaitoa kanisani akiwa mwinjilisti. Sasa wakati zile nguzo zinainuka, wale wa jamaa wanavyojenga namna ile, na mtoto wake kule akawa anapokea uponyaji. Zinavyoinuka anapokea uponyaji, zinavyoinuka anapokea uponyaji, na mpaka leo ni mzima na alishakuwa na watoto na alifunga ndoa kabisa. Bwana asifiwe. Kama umenielewa, mchapie Yesu makofi mengi mengi. Lakini ilikuwa ni nguvu ya unyenyekevu. Ukipewa maelekezo ukitii, Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua. Usiseme nimetoa mara ngapi, nimetoa si mara ngapi. No! Ukisema hivyo, mbona Mungu amekupa uzima bure? Na hivyo ulivyovipata, hivyo ulivyovipata, umevipata hapa. Ulikuja uchi na utarudi uchi, utarudi huko ulikotoka na utarudi huna kitu, lakini umevikuta. Kama umevikuta, manake Mungu amekupa. Kwa hiyo unachokifanya ni kumrudishia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna wakati huwa Mungu namshangaa sana. Yaani kuna vitu Mungu anafanyaga wakati mwingine huwa najiuliza, hii Mungu ana upendo kiasi hiki. Na kuna watu wanafikiri kwamba Mungu amewaacha. Kuna watu wanafikiri kwamba Mungu hawapendi. Mimi nataka nikwambie, ikiwa Mungu amekupa uzima, ikiwa Mungu ameruhusu mpaka leo uko hai, Mungu bado anakupenda. Bado Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Bado Mungu anakupenda. Usije ukasema Mungu ameniacha. Hakuna mtu aliachwa na Mungu. Wote Mungu anawapenda. Kuna saa ambayo Petro alisema hakika Mungu hana upendeleo. Na mimi nawaambia watu wa Msakuzi kwamba Mungu hana upendeleo. Alivyombariki huyu atambariki na huyu, alivyombariki yule na atakubariki na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hana upendeleo. Anachokitaka kwako ni kunyenyekea. Anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu wa moyo. Ukitaka kumwona Mungu jishushe, shuka. Nilikutana na binti mmoja. Yaani huyo binti alikuwa amelelewa na wajomba na mjomba wake. Wazazi wake washafariki. Sasa yule binti baada ya kulelewa akamaliza chuo baadaye. Alipomaliza chuo basi akaanza kiburi, ameshamaliza chuo anaona amemaliza kila kitu. Akaanza kiburi, wakimtuma hataki, akiambia hiki hataki. Baadaye kwa sababu ya kiburi akaondoka, akaenda kukaa na wenzie huko. Lakini kumbe hakujua kwamba wale walikuwa wanamlea Mungu aliwabadilisha, wale ndio wazazi wake. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaweza akakupa watu wakawa wazazi wako hata kama hawakukuzaa. Bwana asifiwe. Ili mradi tu wameshika nafasi ya kukutunza. Maana kwenye ulimwengu wa roho wale wanahesabika kama wazazi wako. Sasa wakamlea akaenda huko. Akujua kama Mungu asingeruhusu kubarikiwa kwake.
Akahangaika sana na maisha, kaa na magumu, akapitia kwenye maisha magumu, akapigika sana. Lakini baadaye akaja kugundua kwamba alikosa, akaamua kurudi nyumbani. Akafika nyumbani. Sasa siku ambayo amefika nyumbani kwenye ile nyumba kulikuwa kuna ugeni. Akafika pale akaanza kulia, akamwambia shangazi, naomba nisamehe, mjomba, naomba nisamehe, ninajua nimekosea. Analia. Sasa sebuleni pale kwa kuna mgeni. Yule mgeni anauliza, mbona nasikia kama mtu analia? Akamwambia, huyu ni binti yetu bwana. Huyu binti tumekuwa naye muda mrefu, akaanza kubadilika. Akasema, yani anaomba msamaha mpaka analia. Hiyo mimi sijawahi kuona. Yule mgeni akashangaa. Akasema, mimi kule ofisini kwangu alo, yani kuna shida, nina vijana wana kiburi. Huyu binti kwani amesoma? Unaona muujiza unaanza kufunguka. Akaanza kuuliza, huyu binti kwani amesoma? Akasema, yeye amemaliza chuo. Akasema hebu nipe contact zake ase. Nipe contact zake. No, andae CV zake, andae kila kitu. Tuonane, nampa kazi. Huyu nampa kazi. Kuna watu mimi naondoa pale. Kuna watu naondoa. Nataka nikwambie yule binti alipata kazi. Nataka nikwambie yule binti alipata kazi. Kama unaelewa mchapie Yesu makofi mengi mengi. Lakini kilichosababisha apate kazi, kilichosababisha mlango wa baraka ukafunguka ni kwa sababu alishuka na akapondeka. Kuna milango mingine inafunguka kwa sababu ya kunyenyekea. Yaani nimeshawahi kuona watu wanapigika, yaani mtu anakuwa na kiburi alafu mwisho wake, maana mara nyingi sana mtu mwenye kiburi mwisho wake huwa ni mbaya sana. Yaani mara nyingi sana nimeona hiyo. Kuna mzee mmoja alikuwa jirani yetu. Yaani yule mzee alikuwa ni kiburi. Yaani alikuwa tena miaka ile, unajua ukiwa na gari la Nissan kipindi kile, Nissan Patrol sio? Unaonekana yaani wewe ndo mtaa mzima. Yaani kweli bwana, anapita na ile gari ile Nissan ile, anakaa hivi anatuangalia hivi. Tukienda nyumbani sasa tulikuwa wadogo wadogo, tulikuwa tukienda kwenye ile nyumba kwa sababu alikuwa na watoto wadogo ambao tulikuwa tulika moja. Tulikuwa tukiingia pale. Mama sasa anasema msipige kelele, baba yenu amelala. Msie akasikia. Kwa hiyo tunaongea sebuleni pale. Tunanong'ona namna hii. Alafu akikwambia niamshe saa 6, sasa wale wako muamshe saa 7. Unalo. Mama mwenyewe anateseka, mama mwenyewe amekonda, baba alimenenepa hilo, lakini mama amekonda kwa sababu baba ni gaidi. Ni gaidi kweli kweli. Mama akienda kugonga anagonga namna hii. Ndi. Sio ganga ganga, ukigonga hivyo unalo. Sio pa pa pa. Ndi, ndi. Ndio ukisikia anakoa maana yake anakuambia tayari. Lakini cheki.